Asante. Yanatosha, asante. Bye.
Yaani huyu kaka kwa jinsi nilivyomuona tu shoga yangu, imebidi nifunge bomba nikwambie. Yaani nimetaka kumuelewa. Unajua ni mzuri. Bonge la HB. Ni handsome. Ah, sijapata kuona.
Wewe tena. Mimi ndo kwanza mara kwanza namuona leo. Jamani, ila ni mzuri, mwenyewe nimemuelewa.
Nimeshaanza na wewe tayari.
Shogangu mimi nimeongea tu.
Tutagombana. Haya.
Maana
Haya poa, ngoja tuchote maji.
ila ni mzuri, kwani sinamsifia jamani, kizuri cha sifiwa, kibaya cha pondwa. Ndio.
Basi toka.
Haya bana. Ila ni mzuri.
We. Safari kimtize kiufi.
Vipi?
Yaani yangu, bora hata nimekukuta hapa. Maana na ubuyu, yaani ubuyu.
Basi wewe tena unataka kumwambia.
Sijui nianze mimi kumwambia ama utamwambia wewe?
Wifi yangu, ngoja tu nikwambie ukweli. Wakati tumeenda bombani, kamekuja mkaka mmoja hivi, ni handsome, mzuri, ana vidredi dread hivi, ana kelele kimoja na cheni cheni hivi. Basi mwenzangu kamuelewa.
Yaani wifi yangu hata ungemwona ungempa sifa zake. Kaka ni HB huyo. Bonge la handsome. Kana sura nzuri hivi, kana rangi fulani, wewe acha tu. Alafu kapanda hewani. Ana body fulani hivi, unaelewa? Mwembamba, yaani ni mzuri kifupi. Ah, yaani ungemwona wifi yangu. Wewe acha tu.
Nyie tena mmeanza umbea umbea huo. Lakini vipi au maji yenyewe mmeleta?
Tushaleta, yani ukiona hivyo mpaka hapo tunapokuhadithia tushaleta. Maana wewe mkaka mwenyewe tumekutana naye bombani.
Cha kwanza hata alipofika, sijataka akae. Nikampa nafasi ya kuchota maji, aondoke tu. Yaani, ho.
Ah, yote 9 10. Huyo mkaka sawa umemuelewa wewe. Na yeye vipi amekuelewa au?
Wifi yangu tu hapo mtihani kwa kweli. Mwanamke kumfuata mwanaume kwamba nampenda, ngumu. Na mimi sijui.
Mimi sina neno. Lakini chonde chonde. Kuweni makini na wao vijana. Nasema hivyo kwa sababu huyo kijana na imani hata hamfahamu. Si ajabu hata jina mlijue. Ndio kwanza umekutana naye bombani. Kwa hiyo kuweni makini. Vijana wa siku hizi wana mambo mengi mjue.
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa, lakini kizuri acha kisifiwe jamani.
Mimi wifi nipo makini, labda umwambie huyu.
Mbona unamsifu sasa?
Kiukweli wifi ni mzuri. Kizuri cha sifia, kibaya cha pondo, jamani ni mzuri.
Alafu wewe umeanza.
Nimemsifia tu.
Haya, sasa wifi yangu cha kufanya. Acha mimi niwakimbie. Niende hapo chini mara moja.
Haya, mimi sina neno.
Mambo.
Poa, vipi mzima?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Mimi naitwa B.BOY, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, B.BOY. Mbona kama vile mgeni katika mazingira haya, sijai kukuona.
Ni kweli hujakosea. Mimi ni mgeni katika kijiji hiki. Ila nilikuwa na shida hii kwako. Ukweli mimi nimetokea kukuelewa sana.
Poa, lakini mi bado mwanafunzi.
Kwa unataka kuniambia hujamaliza shule?
Ndo kwanza nipo form 4.
Tayari mpaka umefikia form 4. Kwa unataka kuniambia hujawahi kuwa na mahusiano?
Nilishawahi lakini nilikuwa nakupata tahadhari.
Mimi nikutoe hofu, usijali kwa sababu siku hizi hamna cha peke yako. Cha peke yako sasa hivi ni kimoja tu, kaburi, na ukitaka peke yako inabidi utengeneze udongo. Kwa mimi nahisi kwamba kila kitu ni fresh.
Poa, haina shida, ngoja mimi nikafikirie.
Sawa, ndio maana nikakwambia kwamba mimi hilo sijali. Kikubwa mimi naomba ombi langu tu lizingatie.
Ah, ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa B.BOY.
Ah, poa, tutazidi kuwasiliana.
Wewe ushaingia, hamna mkate mgumu mbele ya supu. Inakuwaje?
Sasa ni shwari.
Naona upo mzee wa kubeti.
Niko hapa natengeneza mkeka wangu, maana yake jana Madrid kanilaza njaa. Yaani mtu huyu, timu hii. Leo tungezungumza habari zingine hapa.
Ndio mami kila siku waga nakwambia mpe Yanga afu uone kitachotokea.
Si kwamba Yanga na wakataa, lakini unajua kubeti ni kubahatisha. Unaweza ukampa Yanga leo alafu ukakuta kwamba huyo huyo unayempa yeye ndo anakuua. Sisi wanaume ni wawindaji. Yaani sisi ni mahunters. Lakini haimaanishi kwamba kila pori tunastahili kwenda kuinda. Kuna mapori mengine ni makubwa na ni mabaya na yana wanyama wakali ambayo kama hujajiandaa kisawasawa wanaweza wakakudhuru. Ningependa uwe makini zaidi kwa sababu tupo katika mji wa watu na tupo hapa kwa lengo maalum, na mpaka dakika hii hatujafika hata nusu ya hili ambalo limetuweka hapa. Kwa hiyo sitaki kuona zile balaa, shida zinakuja upande wako. Kucheza kwa umakini kidogo. Unataka kuacha nembo, lakini haitakuja kuwa hasara ukiona nembo inakuacha wewe. Kwa sababu utakuwa unafukuzana na vitu ambavyo sio saizi yako. Ni sifa ya mwanaume na sikupingi, kwa sababu unahitajika kupata stahiki zako kama binadamu, lakini zitumie katika hali ya umakini ili baadaye lisije zikaleta athari kwa watu wengine ambao hawahitaji hiyo furaha yako kwao ikawa kero. Kuna watoto watu hapa unaosema wewe unaweza kumuona mdogo dogo, kumbe ni mwanafunzi, kajikuta 30 ile pale na kuhusu. Mama hataki masiara na watoto wake. 30 na hiyo ukijumlisha ulionayo baada ya kutoka kule B.BOY ukaja ukatoka babu boy. Unaona hapo? Panafurahisha, lakini kwa wakati mwingine huaga panasikitisha. Ningependa uwe makini na huu mchezo ambao unaucheza. Tena na watoto wake watakuja kupeleka sehemu mbaya. Tupo katika mji wa watu.
Sawa, acha tu mimi nikapumzike kwanza.
Haina shida. Karibu. Hapa ni kwenu bwana.
Lazima.
Salama.
Shwari.
Shwari kidogo. Mimi nakuomba uende nyumbani, alafu mengine nitaongea na wewe. Wewe kwanza nenda nyumbani. Hivi B.BOY, ulishasikia kwamba kuna watoto ubwabwa wa shingo haujawatoka? Ndio rika hili. Mbona unajitafutia matatizo ambayo hayana maana wala hayana tija kwenye maisha yako? Huyu si ni mwanafunzi?
Lakini brother, unajua unapenda mimi ndogo, kwanza ndo maarufu. Wewe ni mdogo ni mimi tu, lakini yule pale mpenzi, mimi mpaka nimekuja naye hapa, basi mimi mshahidi wa kila kitu.
Zinakudanganya sana hisia zako. Yaani unadanganywa na matamanio yako ya kimwili. Unataka kumharibia mwenzako ndoto zake za maisha. Unataka kumharibia yeye na familia yake waone wote kwamba amekosea katika ulimwengu. Ni nini unakifanya?
Ila bro, mimi utakuwa nimekosea, kwa sababu kila mtu anastahili kupenda pale ambapo anahisi ni sawa. Na mimi moyo wangu nampenda yule. Toka nimefika hapa hakuna brother hata mwanamke mmoja ambaye nimeshaikuja kukutambulisha. Nikakwambia kwamba brother, huyu nampenda, huyu hivi, hapa nikamwacha zaidi ya yule pale. Elewa basi kwamba na mimi nampenda.
Unastahili kupenda na wala kupenda hukosei, lakini penda mahala ambapo panastahili, sio upende mahala pasipostahili kupendwa. Mtoto mdogo tena kabisa, umekaa umekuja eti unakuja kunitambulisha mtoto mdogo, umri wa kuwa shuleni sasa hivi anajisomea na wenzake. Serious? Uko sawa kweli?
Kama unataka kuniambia nahisi kuuliza swali lako ni nzuri. Nahisi sistahili kumpenda yule binti.
Huwezi kuchagua mwanamke mwingine yoyote, na hivyo bro, unanikosea na sipo tayari kumwacha.
Lakini sio kwa hapa kwangu.
Elewa hivyo tu.
Kampenda kwa babake na mamake. Yaani kwa jinsi unalolitaka wewe, mimi siwezi kukubaliana nalo. Mimi jamii inaniheshimu, jamii inanikubali, jamii inanipokea katika mapokeo gani nikiangalia uzembe unaofanya. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu. Unataka kuniambia nini? Hivi wewe ni yaani vijana hawa. Yaani akili zao zinawaendesha katika matakwa tofauti na milio wanavyosema.
Wewe tena mzee machungwa. Yaani machungwa yataisha hata hajakomaa.
Kama unavyoona. Sasa nini cha kuunganisha hapa mimi na chuma zangu machungwa hapa na yatafuta hata siyaoni.
Sasa sikiliza, machungwa hata sio muhimu. Subiri sasa nikwambie kwanza. Yaani, nina kitu amazing nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Wewe tena upo tayari kupokea huyu?
Ndio uniambie sasa.
Nimejua napokaa big boy.
Jamani. Basi twende, ni wapi?
Wewe tena. Jamani, mimi si ndio naikwambia. Sijamalizia hata tuondoke. Umemwona yule mkaka yule ya mwenye kirasi kimoja hapa? Yule mweupe alohamia juzi kati tu hapa.
Unamsemea yule mwenye nywele moja hapa?
Huyo huyo.
Sasa mimi nipajua kwake. Ndio ina maana anakaa pale.
Angel.
Tuondoke bana, fanya faster tuondoke.
Msubiri kwanza kabla ya yote. Haya, unaenda kule unaenda kufanya nini?
Sasa tunamfuata ukaenda kumwambia mimi namuelewa nampenda.
Yaani wewe bana, wewe unachekesha kweli. Yaani utoke tu hapa kwa from wewe unafika tu unamwambia mteti, "Oh, huyu anakupenda." Hivi inaingia akilini kweli Angel?
Kumweleze hisia zangu kwake.
Hebu acha ujinga bwana. Hapa kinachotakiwa sasa nikwambie. Tukae, tujadili, tuangalie tunafanyaje. Lakini kusema eti kwamba tunatoka hapa eti tunaenda tumwambie tu hivi hivi, sio kweli.
Yaani kwa kweli hapa nimeishiwa na mudi. Kwa ile staili mimi nikajua tunaondoka zetu. Kumbe ndo unaniambia tena mimi habari ya kubaki eh.
Acha hizo bwana. Ila kwa vile tushapajua anapokaa, haina neno, mambo yataenda fresh tu au vipi?
Kwa Kwa ni pale tu. Si sawa basi tutumie zetu machungwa tutafute maana hata siyaone siyaelewi.
Yaani ya machungwa kila siku yanaisha na hata bado hajakoma. Hebu acha basi akomae yawe matamu zaidi jamani.
Mimi navua mnaye jamani, yaani nimekakuwa tafuta hata siyaoni.
Wewe tena. Yaani mimi kila nikipiga jicho sioni hata chungwa. Naona yote bado madogo.
Nesa kwa basi tuondoke zetu basi.
Hebu acha bwana hayo akomae. Ila wewe acha huo.
Yaani sijui na wifi anakulaga. Mbona mimi sioni pia. Nakuwa namaliza mwenyewe tu jua. Shoga yangu. Kuna kitu nimewaza. Yaani unajua nimekaa nimetafakari. Mimi siwezi kuvumilia. Ni bora tu uende kumwambia hisia zangu kwake kwa B.BOY.
Angel. Jamani, mbona unataka kunikabidhi msala nisiouelewa kiukweli?
Hivi ugumu uko wapi? Kwenda kumwambia kwamba mimi namuelewa, kumwambia hisia zangu kutoka kwake, kumwambia kwamba mimi nampenda tena kutoka moyoni. Hivi kumwambia ndugu yangu amekuelewa kweli inakuwa ugumu kiasi gani? Hivi kweli huwezi kunisaidia kwa hilo tu jamani?
Yaani unaona iko kitu ni rahisi sana kukifanya, si ndio? Yaani nitoke tu hapa kwa. Namfuata Big Boy namwambia tu kwamba rafiki yangu kwa kuelewa. Kweli Angel?
Hivi unaona ugumu uko wapi kwenda kumwambia kwamba mimi namuelewa B.BOY? Eh? Ingekuwa ni wewe hisia zako unampenda mtu ukanituma mimi, mimi sioni ugumu popote kwenda kumwambia. Lakini kwa nini unaona ugumu kwenda kumwambia hisia zangu kutoka kwake? Sioni ugumu, lakini mimi kwenda kumfuata kumwambia B.BOY kwamba mimi nimetoka kukupenda na kuelewa, ingekuwa ngumu.
Umeona sasa? Wewe kwako imekuwa ngumu. Kwangu mimi itakuwa rahisi. Yaani wewe uking'ang'ania kitu mpaka kiwe. Jamani? Hapana. Haya, mimi nitajaribu kwenda kumwambia.
Haya, usikate tamaa na kuaminia.
Wewe tena.
Hodi.
Oh, karibu.
Asante.
Mambo mzima?
Poa, mzima? Karibu mgeni.
Asante.
Vumilia, ndo viti vyetu bwana. Haya, karibu nyumbani.
Asante. Naweza nikakufulia?
Amna, wewe pumzika, hata usijali.
Nimemkuta kakaako?
Ah, kakaangu hukumkuta. Namaanisha ametoka. Kulikuwepo na shida yoyote? Kwa sababu kama sikosei ni mara pili sasa unakuja hapa.
Hapana, hamna shida, ila mimi na kaka yako tulikaa tukawa tumezungumza kuna mambo, kwa hiyo nilikuja hapa kupata mrejesho.
Au ni shemeji unanificha?
Hapana, namheshimu sana kama kakaangu.
Sawa, huyu mtu katoka. Na mara nyingi huwaga haeleweki. Anaweza akatoka asubuhi, akarudi mchana, akarudi jioni. Kwa hana muda maalum. Labda mimi nikwambie tu umfuate baadaye ama kesho.
Sawa, ila kwani na kakako mjakaa kuna mambo hamkuzungumza?
Mimi hajaniambia chochote na wala sijaongea naye kuhusu kitu chochote kile. Sijui mliongea nini.
Basi nikusaidie kusikiliza nikuanikie.
Hapana, wewe pumzika, mimi ndo namalizia hapa. Wewe mgeni bwana, hutaki kuchoshwa.
Basi sawa, mi naenda. Akija kakako mwambie Angel alikuja.
Ah, Angel. Okay, sawa.
Haya, bye.
Safari njema.
Haya, asante.
Samahani.
Bila samani.
Nakumbuka tulikutaniana bombani pale, sijui unanikumbuka.
Ya, nakumbuka.
Kiukweli tangu siku ile nilivyokuona, nimetokea kupenda sana.
Sijui upendo kwa design nyingi sana. Sijui unanipenda kama nani.
Mi napenda uwe mpenzi wangu.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia huna mtu?
Ndiyo, mi sina mtu.
Sawa. Mimi niseme kwamba ni dhambi kwa mwanaume yoyote ambaye mtoto wa kike anaweza kumweleza hisia zake afu akashindwa kumuelewa. Mimi nimekupokea.
Kweli.
Yeah.
Asante.
Okay, bye.
Bye.
Unajua au umezungumza tu kufurahisha mdomo wako, kwa sababu unajua kikawaida kwa mabinti kama nyinyi kumfata mtu na kumweleza jambo lake kweli ni ngumu. Sasa mimi unanikabidhi hichi kijiti, je, ni kweli unachokiongea kinatoka ndani ya moyo wako?
Kakaangu, ninapokuambia hivyo namaanisha kwa sababu ule mdogo wako mimi nimetokea kumuelewa, nimetokea kumpenda kwa jinsi alivyo, alafu ni kaka fulani mstaarabu, alafu ni HB. Ndio maana nikaamua kuja kukuambia wewe kwa sababu ndugu yako unakaa naye sehemu moja.
Sawa, lakini unajua sisi binadamu sio vizuri sana kuchezeana hisia, hasa hasa za mapenzi. Kwa hiyo sio leo na kuunganisha na huyu mtu, kumbe umeenda pale kwa maslahi yako binafsi.
Hapana kakaangu, mimi namaanisha kwa sababu mimi mdogo wako nampenda kweli, yaani sijui kwa nini, ila tu nimetokea kumpenda na sina sababu za kukuambia kwamba nampenda ni sababu gani, sioni, ila ukweli nampenda. Nimeshindwa kumwambia Alafu utaambia kwamba mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Siwezi kumfuata nikaenda kumwambia kwamba mimi kaka nakuolewa, sasa atanionaje?
Sasa kwa nini usingemwambia mwenyewe wakati wewe naye mmeonana?
Kwa sababu wewe ni kaka yake na ndugu yako, unakaa nyumba moja.
Anyway, lakini nyinyi wenyewe hamjai kuongea chochote kuhusiana na hayo mambo.
Hapana, sijui kuongea chochote.
Okay, sawa. Kifupi mimi nimekuelewa na jambo lako mimi nitalifanyia kazi. Dogo nitaenda kuzungumza naye. Na natumai jibu ambalo watanipatia kama tutabahatika kuonana, basi mimi nitakufikishia. Na vile vile sidhani kama litakuwa gumu kwa sababu namuelewa vizuri sana mdogo wangu. Lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Unajua hata mshenga naye ni kuwadi. Sema tu kwa sababu kapewa jina. Na mimi hapa unanipa kazi ya kwenda kukuwadia. Je, unaniahidi zawadi gani nikifanikiwa kazi yangu?
Hapo kwa zawadi tena. Nitakuahidi tu labda ukarimu wangu kama ndugu yangu, sasa utakuwa ndugu yangu kwa kweli. Utakuwa shemeji yangu ukifanikiwa.
Ukarimu hautoshi. Nitakiwa unipe zawadi kwa sababu naenda kukutengenezea maisha yako. Wewe si unajua moyo wako sasa hivi unavyoenda mbio. Unataka tulizo. Sasa mimi naenda kufanya kazi ya kutuliza moyo wako alafu unaniambia zaidi tu ukarimu kweli. Tafutie zawadi.
Basi taangalia.
Unajua kweli kila mtu katika ulimwengu ana bahati yake. Lakini bahati yako imekuwa nzuri sana.
Kwa nini bro unasema hivyo?
B.BOY, huu mji unajua bado haujaendelea. Na kila mtu anapouona huo muonekano wako basi utamani kufanya kitu na wewe.
Kwa nini bro?
Yes. Unajua jana kuna binti nilikutana naye na akanambia lengo lake kubwa hasa anataka awe na wewe kwenye mahusiano. Sijui unanielewa? Nikimtazama yule binti wa watu mzuri tu, lakini nikasema kwa nini B.BOY?
Bro, wewe binti ukoje? Kwa sababu unajua mipigo zangu.
Yule binti ni mweupe wa rangi, ana mwili kidogo, lakini pia ni mrefu.
Yaani mpaka hapo unaponielezea mimi uko sipo, kwa sababu mimi unajua zangu ni ndogo ndogo. Hasa ushaniambia tolo afu mimi mwenyewe tolo afu mimi uko siko bro. Sina kabisa hizo mudi na watu kama hao.
Sawa, mimi sikatai hicho unachokisema, lakini nataka nikusihi jambo moja. Unajua tupo katika mji wa watu na tupo katika sehemu ambayo tumekuja kwa sababu tuna lengo la sisi kuwa hapa. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo usiutumie muonekano wako kama fimbo ya kuwaudhi na kuwakera wengine. Sikukatazi kuwa kwenye mahusiano. Unastahili kuwa kwenye mahusiano kwa sababu wewe ni mwanaume na uko rijal. Cha kufanya, tafuta mtu mmoja, ishi naye, pendaneni, muishi kwa amani na usalama. Ila usiwe kwamba leo huyu yule kero, mimi utakuwa unanikosesha raha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila bro, si wanajileta wenyewe. Acha tupite nao.
Nyinyi ni vijana. Ni kweli unachosema. Unaweza ukapita naye, lakini je, jamii itatuchukuliaje sisi ambao tuko hapa? Kwa sababu sisi ni wageni.
Sawa, mimi niseme tu bro, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha kufanya sasa ni kuwa makini na huu mchezo ili usikuchezee wewe. Kwa hiyo mimi kama ndugu yako, kama kaka yako, lazima nikusii uwe makini. Kuna vitu viwili. Kuna magonjwa, unanielewa? Na pia kuna jela, na pia kuna gesti. Ni vitu vitatu. Kwa hiyo lazima uwe timamu kiakili.
Okay, mimi niseme hilo limemaliza bro. Mimi nimekuelewa.
Hebu njoo. Njoo.
Mimi unifanyia hivi?
Kwani vipi? Mbona machozi?
Wewe naomba ongea na mdogo wako. Nimemfumania na mpenzi wangu.
Nye jamani, kuna nini? Hebu acha, subiri, ngoja.
Mpenzi wangu.
Nye mna shida gani wewe?
Leo ni
Hivi mdogo wangu, unajua mimi nakuwa siwaelewi sasa hivi. Yaani mnagombana, mara mnachukuliana mabwana, mara mnafanya vurugu ambazo hazieleweki. Shida nini? Haya, imekuwaje mpaka ukaenda kumwingilia mwenzio kwenye mtu wake? Nakuuliza wewe.
Mimi dada, ngoja nikwambie tu ukweli. Angel aliniagiza mimi nikamuelezea hisia zake kuhusu yule bwana. Lakini nikaona sio vema. Yaani mimi nimuelezee yeye na wakati mimi nampenda. Nikaelezea hisia zangu. Nikamwambia kuwa bwana mimi nakupenda na amenikubalia. Sasa mimi shida nini?
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha sana. Kuona maanisha na unampenda yule bwana.
Ndio.
Hivi sio nyewe mlionifuata hapa mkaniambia mmeona mtu ambaye amependwa na Angel? Sasa imekuwaje tena wewe umemovertake mwenzio? Ni vipi? Uona akili sawa sawa kweli? Hicho kichwa chako kinachaji akili vizuri? Ujue wewe ndani ni wakuja tu. We ni mdogo wangu mimi. Nafasi yako ndani ni ndogo sana. Sasa hebu jaribu fikiri. Mfano ndo kakake huyo amegundua ukweli. Hivyo wewe utafanya nini? Au utamwambia nini yule?
Dada, kakake ni kakake na mapenzi ni mapenzi.
Mimi nishampenda, sasa yeye kakake vinamhusu nini?
Ujue vitu vingine unatumiaga akili. Umeshakuwa mtu mzima. Masuala kukaa mnagombana ngumi hapa kwa sababu ya mwanaume, hayo ni mambo ya kitoto. Kwa sababu mwanaume sio mmoja huu mtaa. Wapo kibao. Na kinachonisikitisha na kuniuma zaidi, mwanaume mwenyewe hamjui. Kwao hampafahamu. Tabia zake hamzijui. Mnakaa hapa mnanengeleka, mnagombana tu kwa sababu ya mtu msiyemjua. Ni akili hiyo. Ujue unatafuta kunipa aibu mimi. Na sio mimi tu, mpaka wewe. Utajipa aibu wewe. Na utatupa aibu nyumba nzima katika mtaa huu. Sasa katika hilo mimi siko tayari. Tafadhali sana, kuwa makini.
Lakini dada, mimi ndo nishaongea jamani. Mimi ndo nishampenda na siwezi kumwachia. Hebu niacheni jamani, msinisumbue kuhusu hilo. Jamani.
Sikiliza nikwambie. Ifike sehemu ujitambue. Na ifike sehemu ujue kwamba we ni nani humu ndani. Huna mamlaka kiasi hicho. Ya unavyofikiria wewe tofauti kabisa. Unachokizania sicho. Narudia tena, kuwa makini na nyendo zako hizo. Usije ukaniletea mabalaa mimi. Chukua tahadhari. Sasa wewe nitumbulia hayo macho, tutajua la kufanya.
Niambie, umefurahi?
Enjoy baby.
Karibu.
Asante. Nimemkuta Maneno.
Maneno ametoka. Ulikuwa na shida gani?
Hapana, hamna tu. Asante.
Ametoka. Kwa hiyo akirudi mwambie nani alikufuata?
Mwambie Angel alikuja.
Mbona kazi hayupo sawa?
Ni mwenyewe sijui, lakini ninavyomjua brother Maneno atakuwa shamzinguo yule dada watu.
Da, hapo bana, tuachane nayo mpenzi.
Umeenjoy?
Nimeenjoy.
Sasa nimeondoka. Afu niambie sijaenjoy, sijafurahi.
Nimefurahi baby, tusijali.
Wewe unapenda kudeka, muone vile. Ndio nakupeleka beach kidimbwi.
Wifi. Naona matembele hata hapa tubadilishe tu mboga. Matembele yenyewe hayaeleweki kama vile ameshachumwa, afu hata hajanawiri, sitoshe afu na mengine ya milioni na wadudu. Kwani leo situpike mboga nyingine?
Lakini wifi, mbona nakuona kama hauko sawa? Una shida gani?
Wifi, tuachane na hayo tu.
Nakuona tangu muda upo upo tu, hueleweki, huzuni. Tatizo nini?
Unajua nini wifi yangu? Tatizo B.BOY.
Kafanya nini tena?
Nahisi tena hayupo mkononi mwangu tena kabisa. Akili yangu inanituma hivyo, lakini moyo wangu unakuwa mgumu kuamini.
Ujue wifi, same makosa ni yako wewe. Usimlaumu mdogo wangu kwa sababu moja. Wewe ulimpenda halafu ukatulia. Ulitaka iweje?
Hivi wifi, unadhani ni rahisi rahisi kumfuata mwanaume kumwambia kwamba unampenda na kumtongoza? Kwangu mimi ni ngumu.
Na hapo ndo watu wanapofeli. Ujue sisi wanawake muda mwingine tunakosa kumiliki vile vitu tunavyovipenda kwa sababu ya uoga wetu, pamoja na kufuatisha zama za zamani. Zamani mwanamke akimpenda mwanaume, kumtamkia ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini sasa hivi zama zimebadilika. Unaweza ukampenda mwanaume na ukamwambia, kwani shida inakuwa wapi?
Na nachoniuma zaidi ndugu yangu mimi kaja kunigeuka. Kaja kuwa na mahusiano naye.
Na hapo ndo ulipokosea. Wewe kwa nini umpende mtu afu uagize watu? Huna mdomo wewe wa kuzungumza? Au unashindwa nini wewe kumfuata? Mimi nikwambie kitu kimoja. Achana na zama za zamani. Kwa kuwa umempenda big boy, hebu kamwambie. Toa ya kwako ya moyoni, mueleze. Kwa sababu mwenzio kaenda kamueleza na mpaka sasa hivi kote. Sasa unashindwa nini?
Naumia sana hapa nilipo wifi yangu. Na sijui siku nitapompoteza maumivu yake yatakuwa kiasi gani.
Si utajua mbele itakuwaje. Wewe funga safari, mfate kistaarabu tu bila shuruti. Mwambie na umueleze hisia za moyo wako.
Bwana mfitu, achana hata na hayo. Turudi tu tukatafutia dalili za kupika mboga zingine.
Sasa kwa nini tusiingie ndani?
Mimi sio kama sitaki. Mimi mwenyewe na hamu kabisa tuingie ndani. Lakini bro yupo hapa. Kwa lazima kwanza nimwangalie afu ndipo tuingie.
Kwani ni mkali sana?
Hapana, sio mkali, lakini unajua muda mwingine heshima inafuata mkondo. Na yule mimi ni kakaangu, kwa hiyo siwezi tu kutoka from nowhere nikasema nikupitishe pale naye anaona. Mimi natamani tuingie ndani. Usinune sasa unamnani.
Amna.
Sawa.
Ona pembezoni mwa kuta tena kuna usalama hapo.
Ah, usalama upo bro. Tulikuwa tunatoka hivi. Nikasema tupite, lakini uliwahi tu kufika hapa.
Na huyu nani?
Ah, huyu ni mpenzi wangu mpya.
Haya, wewe mpenzi unaitwa nani?
Naitwa Ibtisam. Ibtisam.
Unaitwa nani?
Ibtisam.
Sawa. Hivi wewe si ndio yule nilosikia kwamba ulipigana na ndugu yako kwa sababu ya B.BOY?
Hapana, tukupigana ila tulitaka tu kupigana.
Hivi haujioni kama ulijidhalilisha? Na hautambui thamani yako kwamba wewe ni mtoto wa kike, si ndio? Hivi unaelewa unachokifanya? Huyu unayetamba kwamba ni mpenzi wako, si walipigana na ndugu yake huyo kwa sababu yako? Kwani umechanjia mti gani bwana mdogo? Manake naona fimbo yako naicharaza vizuri. Huyu unanitambulisha ni wangapi? Si wa saba huyo? Nikaushe nini? Nikaushe nini?
Lakini bro, mimi alopigana naye simjui. Mimi mwenye mahusiano naye ni huyu hapa.
Wewe huwezi ukajua kwa sababu hautaki kujua. Ila huyu mwenzako nilipozungumza hilo neno alikuwa yuko makini na alilipokea, hakulishangaa kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kweli.
Sawa, sibishi. Ila na mimi unapaswa unielewe. Mimi simjui, mimi namjua Ibti. Ibti ndo mpenzi wangu mimi, huyu mwingine mimi simjui.
Unadhani mimi nafurahishwa na nyendo zako? Sikilizeni ninyi vijana, mkae kukutuliza akili zenu sawa sawa. Hii barabara unayoipita wewe, angalizo usije ukajikwaa ukadondoka. Hicho kidonda utakuja kuuguza peke yako. Na wewe binti, huyu si mwanaume wa maisha yako kama unavyodhania. Mimi nimeshatambulishwa kama wewe saba. Sasa mimi nakushangaa na kipya gani huyu cha kukufanya wewe ukadanganyika ukaacha shughuli zako mtoto wa kike ukaja ukazurura zurura na huyu mpumbavu. Kwenye kutakuta za watu mnapiga tu makelele, mnajinongonesha ujinga mnaofanya hapa. Sasa nisikilize. Mchuma janga hula na ndugu yake, lakini mimi hili janga hatutakula wote. Kama kwako unaona ni furaha na kicheko kufanya hilo unalolifanya, endelea. Asiyefunzwa na wazazi wake basi ulimwengu utamfunza.
Sikiliza.
Usimsikize brother maneno yake, sawa? Niamini mimi ndo nakupenda. Halafu hakuna mtu ambaye nimemtambulisha yoyote zaidi ya wewe. Kweli mimi sipendi ukasirike.
Hivi umesikia kweli alichokiongea hapa?
Yale maneno tukaongea yeye, ila niamini mimi, sawa?
Nyie, ujue mnanichanganya kichwa humu ndani. Sasa hivi hamueleweki. Huyu anatokea huku, huyu anaingilia kule, yani siwaelewi kabisa. Nyie mna matatizo gani?
Hivi wifi, unadhani ni kizuri huyu mdogo wako alichonifanyia? Naomba uongee naye mwenyewe.
Kwanza tengua kauli yako. Usimwite mdogo wangu, mwite basi hata wifi. Mpe heshima yake. Nyie mna shida gani? Yaani humu ndani vimbwenga vishi, mnanuniana, upuzi upuzi tu, mnasemana, mnagombana kwa sababu ya mtu tu msiyemjua. Mnanitia aibu mimi. Yaani mnatia aibu mpaka familia nzima hii kwa majirani hapa. Jamii inatuchukuliaje sisi? Kwamba watu wa familia moja wanapigana kwa sababu ya mwanaume ambaye hata wamfahamu. Si ujinga huo ninyi? Tena ni upuuzi. Hivyo nikikuuliza kwamba huyo big boy ni nani, unamfahamu? Katokea wapi? Unakujua wewe? Na wewe nikikuuliza huyo mtu ana kazi gani, unaweza ukaniambia? Nyote hamjui. Ni mnafanya upumbavu ambao hamuuelewi. Acheni mambo yenu ya kitoto. Kweni basi na utu uzima, msikuwe miili, kuweni na akili. Nyinyi tumbulieni tu hayo macho. Ila mimi nawaambia ukweli. Acheni upumbavu wenu huo. Kabisa.
Wifi, mimi nimemwagiza. Umeona bwana, mimi nimetokea kumwelewa B.BOY. Nenda kamwambia hisia zangu. Yeye kaenda kumwambia hisia zake yeye, afu unasema mimi ndo nimemkosea. Yeye ndo anataka ombe msamaha, mimi ndo amenikosea. Suluhisho anataka yeye ndo aniombe msamaha.
Ndo kuomba msamaha mimi. Mimi nikae nikuombe msamaha wewe. Kwa kosa gani ulilofanya? Ujinga wako mwenyewe ndio ulokufanya mpaka unahuzunika sasa hivi eti nikuombe msamaha wewe.
Wifi, unaona anavyojibu kwa jeuri? Nitakuja nikufumue wewe, niamke hapo nikupasue.
Kama kunipiga ushachelewa. Upo? Mimi kama bibi ndo nishamfuata na ndo nishamwambia hisia zangu kwa mimi nampenda. Sijui unanielewa? Ungekuwa unataka kuwa naye ungemfuata na ukamwambia. Eti unaniagiza mimi eti ni kabisa nitoke hapa kwako eti namwambia bibi Angel anakupenda.
Nyie wapumbavu nyie, mna bahati. Yaani mna bahati, mume wangu anatoka muda mbovu na anarudi muda mbovu. La sivyo. Lakini laiti angekuwa anakaa humu ndani, alafu akaona huo upumbavu wenu mnaofanya, sijui mngemweleza nini ninyi. Yaani sijui.
Sikiliza dada nikwambie. Huyu anaendelea kubwatabwata hapo, mwache endelee kubwatabwata. Ila muulize swali moja tu. Huyo big boy ambaye anamgombania, ambaye anasema eti oh nitampiga, muulize kama kashawahi kumtamkia kuwa anampenda au ana mahusiano naye mpaka sasa hivi. Maana shangaa na bwatabwata tu, oh sijui nini na nini, lakini hana hata mahusiano naye. Muulize wewe, njoo mwambie kama una mahusiano naye. Si umwambie.
Naomba ukumbuke vizuri sana. Nilishakwambia kwamba mimi nampenda B.BOY na nilikuagiza kwake. Lakini ukanisnitch. Sasa hivi unaongea utumbo utumbo wako ambao ueleweki nyuma wala mbele.
Kwa kama umeanza kumpenda wewe nikufanyeje? Ndio shaanza kumpenda lakini mimi ndo nishamtamkia. Wewe umeendelea tu kupenda bibi upo. Mimi ndo nishamtamkia kuwa nampenda. Kama kuchelewa ushachelewa.
Ujue ninyi mnataka kunipanda kichwani sasa. Mnataka kunipanda kichwani. Mimi sio mjinga nilopoteza muda wangu kuja kukaa na ninyi hapa. Tena mimi sio mpumbavu. Nimewaiteni hapa nataka kujenga na sio huo upumbavu namuendekeza nyinyi. Yaani ujinga msiuendekeze huo, hauwafikishi popote. Huyu anawaacha tu, kwani wewe umekuwa ni ugali kwamba mtakula mshibe? Huyo ni kiumbe kaja tu hamjui, basi mnaanza kumgombania kipumbavu. Kwamba hamna wanaume wengine humu mtaani. Hawapo. Sasa sikieni. Sitaki kusikia mnagombana tena humu ndani. Na sitaki kuona mnanuniana humu ndani. La sivyo, ujinga wenu nitaupeleka kwa mume wangu. Na nahisi mnamuelewa vyema. Kitakachotokea msije mkanilaumu. Nimemaliza.
Umenisikiliza wewe? Nahisi umenielewa. Nimekwambia kaa mbali na B.BOY.
B.BOY hajanipa taarifa kuwa na mpenzi mwingine tofauti na mimi upo.
Wewe unajifanya jeuri sio? Nimeshakwambia kaa naye mbali. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi namna hiyo?
Basi angelikuwa mpenzi wako, mbona umekuja umetukuta wote hujaongea lolote?
Sikutaka kuleta vurugu kwa sababu namuheshimu na nampenda. Tambua kwamba B.BOY ni mwanaume ninayempenda mimi, ndio maana nikamheshimu, nikaamua kuondoka, sikuleta ugomvi. Ndio maana nimekufuata hapa kwenu na usizani kama nakuogopa. Nimeamua kukuambia ukweli. Ule ni mpenzi wangu, kaa naye mbali. Umenielewa? Na ukiendelea kuwa naye, kitu nitachokufanya hautaamini.
Yaani kama yule mpenzi wako anakudanganya tu. Hakupendi wala nini, ananipenda mimi tu, najua nipo mwenyewe.
Ah, sasa endelea naye. Subiri kitu nitachokufanya.
Napendwa, napendwa, napendwa ovyo. Mpenzi, mimi nataka leo uniambie kweli, una mpenzi mwingine tofauti na mimi? Nakuuliza, sasa unazidi kuniangalia tu.
Mtu?
Mimi nahisi ndio hivyo. Maana kuna mwanamke kanifuata nyumbani, kaanza kunifokea, anasema niachane na wewe.
Mtu gani?
Si Angel?
Angel ndo nani?
Yule mwanamke alokuja hapa, alikuwa anamuulizia kakako.
Mi yule dada sina mahusiano naye na pia simjui. Kwa mara ya kwanza nilikutana naye bombani.
Yaani aingia hata akilini. Hivi mtu anaweza akakufuata akakwambia achana na fulani, huna mahusiano naye?
Kwa hiyo Lilian, mimi nilishawahi kukuongopea? Kuna siku nilishawahi kukudanganya?
Mimi nahisi unaniongopea, hapa katikati kuna kitu. Hebu jifikirie, ungekuwa ni wewe mwanaume mwenzako akufate akwambie uachane na mimi, ungejisikiaje?
Nielewe kitu kimoja, hakuna kitu ambacho nakuficha na sina mahusiano na mtu mwingine yoyote nje na wewe. Umenielewa?
Hivi unajifikiria yeye hana akili kunifuata mimi kuniambia niachane na wewe?
Lilian, unapaswa uelewe kitu kimoja. Sio kwamba kila anayecheka ukadhania kafurahi, na pia sio kila anayechechemea kakanyaga mwiba. Sina maana hiyo, lakini maana yangu, mahusiano yangu mimi na wewe, usidhanie kwamba watu wote wanafurahia hapa. Unapaswa utumie akili na pia uwe na mawazo mengine. Elewa kwamba mimi sina mtu yoyote zaidi ya wewe. Sawa? Naomba ukae.
Odi. Odi.
Karibu.
Sante.
Karibu.
Sante, nimemkuta Angel.
Angel yupo. Kuna nini kwani?
Nimekuja kumfuata Angel hapa. Kanifuata nyumbani, kanipiga biti kwamba mpenzi wangu huyu ni mtu wake yeye, lakini nimemfuata mpenzi wangu kasema amjui. Sasa ndo nataka nimpeleke.
Haya, ngoja nimuite. Angel. Njoo unaitwa huko na mwenzio.
Bwana mimi kuna nini tena?
Mgeni wako.
Nimefuata hapa nikupeleke kwa yule bwana. Wewe umenifuata nyumbani unanipiga biti kwamba yeye yule sijui mpenzi wangu. Sasa kwa taarifa yako nimemfuata mpenzi wangu kakukataa, akasema hakujui. Sasa ndo nataka nikupeleke akakujui.
Wifi, acha niende. Nakwambia hivi, nilikuwa ndani nafanya kazi zangu. Sasa nitoke hapa mguu wangu tu afu nikakuta hamna kitu cha maana. Utajua mimi ni nani.
Wewe twende ukanihakikishie kama kweli yule ni bwana wako.
Sawa, wala kulikuta upuuzi. Baadaye.
Nenda. Odi. Wewe
Hey. Oh. Bibi.
Mambo
Poa, habari za utokako?
nzuri, sijui.
Mimi niko salama kabisa. Naam. Nana hatujaonana siku mbili tatu. Uzima huko nyumbani?
Samahani, nilikuwa namuulizia B.BOY, sijui nimemkuta.
Kwa sasa B.BOY hayupo. Ametoka na nimemwagiza tu kiharakati. Si unajua maisha. Kwa hiyo so, tumepata wageni wengine. Karibuni.
Asante sasa hivi.
Salama, mbona mmekaa kishalishali hivi? Niwasaidie nini wenzangu?
Samani, tumekuta B.BOY.
Hapana. B.BOY hayupo. Labda mlikuwa na shida naye gani?
Mi bana nimemletea huyu. Kanifuata nyumbani kanichimba biti kwamba B.BOY ni mtu wake. Nimemuuliza B.BOY kakataa kwamba sio mtu wake. Sasa nimemleta hapa ili kujua ukweli ni mtu wake kweli.
Na wewe?
Shem, mimi sina haja ya kujielezea kwa sababu unafahamu kila kitu.
Lakini wewe, mnachokifahamu mimi ni kwamba wewe na B.BOY hakuna mahusiano yoyote ambayo yaliendelea. Hicho mimi nakifahamu na kwa ushuhuda pia ninao. Sasa narudi kwako wewe kabinti kadogo. Hivi ukijitazama kaumbile kako, unastahili kabisa kuingia kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi? Hapana. Nikiwaona maumbile yenu naona kabisa kwamba ni watoto wadogo ambao mlitakiwa muda huu muwe mashuleni kwa ajili ya kuendeleza elimu zenu. Ona sasa, mmejiingiza kwenye mahusiano ya mapenzi pasipo kutambua kwamba huu wakati mlionao sio wakati wenu. Hamuoni kama mnawapa hasara wazazi wenu? Hamuoni kama mnawaumiza vichwa wazazi wenu? Mnajiingiza kwenye mahusiano. B.BOY ni mwanaume ambaye huku mtaani na mnamwita playboy. Atawafunua, atawachezea, mwisho wa siku atawaacha kwa sababu hana malengo. Oneni mlivyogongana hapa, nyote mmekuja kulia kilio hichi kimoja. Oneni mlivyojazana hapa, mmekuja kulia kilio hichi kimoja. Mimi ningewasihi kama kaka yenu, kama ndugu yenu, kama rafiki yenu, kwa nini msiachane na haya mambo mkarudi mashuleni kuendeleza elimu zenu? Nyinyi bado kujiingiza kwenye haya maswala. Huyu mwenzenu ambaye mlikuwa mnarukaruka naye kwa sasa nimemfukuza kwa kuiogopa fedheha. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu na anawaheshimu mlio hapa. Kwa hiyo kwa kulikwepa hilo, nikaona njia sahihi ni kumuondoa yeye ili niepukane na matatizo ambayo siyawezi kuja kuyakabili. Hivi mnadhani kwamba wazazi wenu wakisikia haya ambayo nyinyi mnayafanya watafurahika nayo? Eti hawawezi kufurahika, kwa sababu wakiangalia nyinyi bado ni mabinti wadogo. Ya nini mjiingize kwenye masuala makubwa ya kiutu uzima ambayo wakati wenu bado bado kabisa? Acheni tamaa za kimwili, angali bado miili yenu haijawa tayari. Maanake kitakachofuata ni mimba za utotoni, mtapata shida hospitalini kujifungua. Hivi wewe haujioni umbile lako bado ni mdogo sana? Hivi umevuta taswira kwamba ukipata ujauzito kwa wakati huu huhisi kwamba utakuwa umekatisha ndoto zako eh? Na itakuwa umemsababishia mtu matatizo ambayo hakuwa yametarajia, kwa sababu mimba yako wewe ni miaka 30 ya kwake. Wewe umevunja ndoto zako za maisha, na maana elimu yako inaishia hapo, yeye anaenda kuishia jela. Na ndiyo maana siku ya kwanza nilikukanya na nikakuonya kwamba wewe bado hutakiwi kujiingiza kwenye haya masuala, kwa sababu mimi naiona future yako. Wewe unatakiwa uwe shuleni uendeleze maisha yako, na mwenzako ndio maana nimemfukuza kwa sababu sikupendezwa na mwenendo wake, na mimi sikutaka kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Sura imeumbwa na aibu. Nyinyi hamuna aibu wala hamna fedheha wala hamjisikii vibaya. Na waombeni kwa heshima na taadhima, muzishauri akili zenu kwamba nyinyi wakati wenu bado. Unanisikia vizuri? Nyinyi wakati wenu bado. Yaani nyinyi jinsi mlivyo, mkiona wavulana wadogo wadogo wameweka staili za nywele zao, wameweka karikiti, basi na nyinyi mioyo yenu inalipuka papa, mnahisi kabisa kwamba pale ndiyo sehemu sahihi.
B.BOY hakuwa mwanaume wa future kwenu. B.BOY alikuwa mpitaji tu kwenu. Hebu tazameni nyinyi, wewe na huyu, si mlifikia hatua ya kupigana kabisa hadharani? Aibu! Nyinyi si ni ndugu nyinyi? Nyinyi ni ndugu, mmeifedhehesha familia yenu. Hamuoni aibu? Mmechanganya na mwanaume mmoja kwa matamanio ya miili yenu, kwa matamanio tu madogo madogo ambayo mnayatamani kwake yeye. Aya, yuko wapi? Kawaacha solemba, kawaacha na majonzi makubwa, ameshawafunua, amejua rangi zenu, inabaki kuwa historia. Hebu kakaeni mfikirie, kakaeni mtafakari. Kama nilichoongea ni kibaya, basi mtakuja mtarudi kwangu kwa kunisuta, lakini kama ni jema, mtajifunza na hamtarudia tena makosa. Wewe naomba urudi shule, bado umri wako ni mdogo sana, miaka 17 unastahili kujiendeleza kielimu. Na wewe huu mwili usikudanganye, bado ni mdogo, miaka 19 unastahili kujiendeleza na elimu. Na wewe usidanganyike na umbile lako, unapaswa kurudi shule kujiendeleza kielimu. Hapa kwangu sitaki kuwaona tena. B.BOY nimemfukuza.